Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Asante.
Unaambia nini watani wako kesho waingia nao hapo katika uwanja huo?
Watani zetu kiukweli kabisa, watani zetu wana maneno mengi sana, lakini kwa sababu ya mapenzi, hii ni nchi bwana, tunapigana kwa ajili ya nchi. Mimi nawaombea na wao wafanye vizuri, pamoja najua kwamba hawawezi kufanya vizuri, lakini nawaombea Mungu awasaidie. Kwa sababu jukumu la taifa ni la Simba Sports. Hao wengine hapa hapa tu bwana, tukimbie hapa, tukimbizane hapa, basi kama unavyoona matarumbeta mengi, wenyewe ndio sisi bwana.
Asante,
Naamini kabisa ndugu zangu wa Yanga, siwatakii mabaya, wakaze, wapambane, sisi wote taifa moja.
Takia nao wafanye vizuri kabisa.
asante sana.
TP Mazembe ni timu nzuri, lakini pia hata Yanga nikiri tu kwamba ni timu moja nzuri pia, na inaonekana kwamba inafanya vizuri pia sasa hivi katika mashindano ya ndani, lakini katika mashindano ya nje yameanza juzi, lakini pia inaonekana amepoteza kama vile ambavyo ilivyotokea kwa Simba. Lakini siwezi kutoa asilimia kubwa sana kwa upande wa Yanga kwa sababu mara kadhaa imekuwa ikituangusha juu ya mashindano ya nje. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi nipo na waombea kama Mtanzania mwenzao waweze kuperform vizuri na mwisho wa siku waweze kupata matokeo yaliyokuwa sahihi. Lakini siwezi hata katika ile michezo ya kubeti kusema kwamba naweza nikaibetia kwamba inaweza ikafanya jambo kubwa sana. Hapana, bado siwezi kufanya hicho kitu kwa sababu bado haijanionyesha kwamba inaweza kufanya hivyo, kwa sababu mara kadhaa imekuwa ikituangusha katika mechi za nje. Kwa hiyo siwezi kuamua kitu chochote juu ya hilo.
Na wao jitahidi wacheze, wasicheze. Sisi tunataka kwamba Tanzania hii iwe timu fundisho kwa watu wageni wanaokuja, kwa sababu na wao tucheze kwa bidii zetu na wao wacheze kwa bidii zao. Uchawi katika mpira hamna.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.